Habari mpenzi mtazamaji, leo tutajifunza zoezi mojawapo la Kegel ambalo lina faida zifuatazo. Faida ya kwanza, kuimarisha uume na kuongeza stamina wakati wa tendo la ndoa, lakini pia kuongeza kidogo ukubwa wa uume, japokuwa sio moja kwa moja, lakini kwa njia indirect. La jambo lingine, kusaidia kama una shida ya kuwahi kufika kileleni, ni zoezi ambalo litakusaidia. Mazoezi ya Kegel ni mazoezi ambayo yanahusisha sana misuli ya nyonga. Kwa hiyo yanalenga sana kuimarisha misuli ya nyonga ikiwepo pamoja na uume. Zoezi hili linaitwa edging au wengine wanasema start and stop. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyolita, lakini ni zoezi ambalo linafanyika kwa namna ambayo nitaieleza. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hilo zoezi wakati ukiwa na mwenzi wako wakati wa tendo la ndoa, unaweza ukafanya wakati mnataka kufanya tendo la ndoa au wakati tu mnahitaji kufanya zoezi kama zoezi. Kwa hiyo jinsi ambavyo unafanya, unahakikisha kwamba unapata msisimko. Unaweza ukawa ni msisimko wakati unafanya tendo la ndoa au msisimko ambao unaweza ukaupata wakati mwenzi wako anakuchezea, ili uweze kupata msisimko. Kwa hiyo ukisha kuwa umepata msisimko, lengo ni kwamba kabla haujamwaga, yani kabla haujamwaga wakati wa tendo la ndoa au wakati unapata hiyo msisimko, kabla haujamwaga hakikisha kwamba unaacha, yani unaahirisha. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya tendo la ndoa, maana yake unachomoa kwanza na kusubiri kwa sekunde chache, au kama alikuwa anakuchezea unaacha kwanza kwa muda mfupi mpaka ile msisimko iishe. Ile msisimko ikishakuwa imepita, unafanya tena. Kwa hiyo hili zoezi unaweza ukalifanya kwa dakika 15 kwa wiki angalau mara tatu. Usifanye sana, usifanye sana kwa sababu pia inaweza ikawa inaboa. Kwa hiyo unafanya tu angalau mara tatu kwa wiki kwa dakika hizo 15. Naamini ukifanya hivyo kwa uaminifu, matokeo hayo mazuri utaweza kuyapata. Na sanjari na mambo hayo, ni vema ukazingatia utaratibu mzuri wa maisha yako, kwa maana ukajilinda wewe kama mwanaume kwa kula vizuri na kufanya mazoezi, kuwa na mitazamo mizuri kwa maana ya kusolve migogoro, kuepusha msongo. Na mimi kwa namna hiyo unaweza ukawa na afya nzuri zaidi ya uzazi, mbali tu na kuenjoy tendo la ndoa. Nadhani umefurahia somo hili. Mungu akubariki. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, unaweza ukasubscribe. Hata wakati mwingine, Mungu akubariki sana.